Watazamaji wa Ebeneza24 TV wanasema kutembea ni kuona mengi. Huo ni Bwana Masai amekatiza mbele ya kamera, na kamera yetu bwana inachukua kila kitu, na leo nakusogezea yale ambayo mengi ambayo huyajui. Na hapa tuko na mwamba mmoja wa kanda ya Mwanza. Mambo vipi?
Safi bwana.
Hebu tuambie kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina langu unaitwa Jackson Faustini.
Bwana Jackson, tuanzie hapo hapo. Tunaona ukijaza kijiji hapa mjini Mgagao ambapo mamia kwa maelfu ya wakazi wa Mgagao wamekuwa wakikusanyika kuona maajabu na maonyesho ya Bwana Nyoka. Tuambie, tuanzie hapo. Uliwaza nini mpaka ukaamua kuwafuga nyoka badala ya kufuga mbuzi na ng'ombe tunywe maziwa?
Kwa sababu hizi ni mila zetu na tamaduni zetu sisi Wasukuma, na ndio maana niliamua kufuga hawa nyoka. Unaona? Hizi ni mila zetu sisi Wasukuma. Hizi na maana tuseme kwamba yani ni vitu ambavyo walikuwa navyo wazee wetu wa zamani. Unaona? Kwa hiyo ina maana mimi mwenyewe hapa nimelisi kutoka kwa babu yangu na kwa bibi yangu. Ina maana hizi ni hatimiliki za wazazi wetu wale wa nyuma.
Unaweza kujua umri wa huyu nyoka huyo, hasa huyu mkubwa huyo?
Huyu hapa nyoka mkubwa hapa hivi ana miaka sasa hivi ana miaka kama 5.
Okay, miaka?
Miaka kama 5.
Okay. Na tuzungumzie kwenye chakula, anatumia chakula gani hasa? Maziwa?
Chakula chake anatumia mbuzi, kondoo, unaona, sungura, kuku ndo chakula chake.
Kwa maana hiyo tunapomzungumzia huyu nyoka leo tayari ameshapiga kama kuku wangapi hivi?
Ina maana mwenyewe huyu nyoka kwa siku ya leo ametumia kama kuku watatu chakula chake.
Watazamaji, huyu nyoka bwana anatutangulia mbele, anatutangulia mbali zaidi. Yeye anaanza kula kuku. Vipi kuhusiana na mayai?
Mayai mwenyewe anataga mayai. Ina maana ana msimu wake wa kutaga mayai. Unaona, anakuwa na msimu wa kutaga mayai.
Anaitwa nini nyoka?
Huyu hapa anaitwa Chatu.
Okay. Ni changamoto gani unakutana nazo kwenye shughuli yako hii ya kucheza na nyoka?
Ni changamoto nyingi sana ambazo nakutana nazo kwa kucheza na hawa nyoka. Ni changamoto nyingi sana. Nyingi sana.
Okay. Mojawapo
Umojawapo wa changamoto ambazo nakutana nazo, unaweza kumkuta labda pengine ana njaa sana, unaona? Kuna kitu fulani ambacho anahitaji yeye mwenyewe umlee mazingira yake. Kuna mazingira yake ambayo unahitaji ya kunanilia kumtunza, unaona? Kwa hiyo inatakiwa ukae naye kwa kumsoma kwanza sasa hivi kwamba anahitaji kitu gani. Unaona? Kwa kiumbe kama huyu anahitaji vitu fulani vya kumsoma kwamba inahitajika leo, kwa mfano nimfanyie surprise gani ili kusudi na mwenyewe enjoy.
na akiwa na furaha na akiwa na huzuni pia amekasirika, unaweza ukajua?
Uwezekano upo kujua kwamba sasa hivi hapa ana huzuni na hapa amekasirika.
Hebu tuambie sasa, jamii yako, watoto wako, familia yako, jirani wanakuchukuliaje? Au ushakutana na upinzani, familia inakwambia bwana, hii kazi tena nayo hii kwako wewe na familia yako na watu wa karibu na wewe ikoje hii?
Sawa, changamoto kama hiyo lazima iwepo, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa nakutana nazo. Wengine wanaita kwamba mimi mshirikina, mchawi, lakini huu sio uchawi. Hii ni tamaduni zetu, sawa, sisi Wasukuma, unaona. Na ina maana changamoto kama hiyo lazima iwepo. Ina maana kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kwamba wewe achana hii kazi, sawa, ila mimi mwenyewe binafsi naona tu kwamba hii ni tamaduni zetu na mila zetu, unaona, nadumisha tamaduni zetu na siwezi nikaacha, sawa
Okay. Na kuwa na maswali mengi japo tunafikia mwishoni mwishoni.
sawa.
Huyu nyoka ni chatu anayemeza.
Yes,
Kwa hiyo unamwekea tu hapo atajua anameza vipi.
yes.
Na kwa mfano mbuzi mmoja anaweza kukaa tumboni kwa takriban muda gani?
Yeye mwenyewe tumboni kuna uwezekano ukaa takriban hata mwezi mmoja. Ina maana kwamba mwenyewe kwa mfano akitumia leo kwamba amekula leo mbuzi, sawa, unaona, ina maana kwamba kila kwa mfano leo kuna uwezekano ukaa hata mwezi mmoja hatumii chakula.
Ila
Ndio maana mtu huyu anaweza kumeza mbuzi.
cha msingi kabisa inahitaji tu yani maji ni ya kila siku, maana si unajua maji ni uhai. Kwa hiyo hawa yani wanaishi kama vile binadamu, unaona eh.
Okay. Na tunamuona bwana nyoka hapa, hana hata haogopi, tunaona anarudisha taratibu kwenye boksi. Mimi bado tuko na bwana maelezo atueleze vizuri, kwa sababu si mambo ambayo yamezoeleka kwenye jamii yetu, hasa kucheza na nyoka. Tumeona tembo, tumeona wanyama tofauti, lakini sasa hapa kidogo neno lako la mwisho kwa Watanzania na vijana ambao wanasema tumetoka chuoni hatuna ajira, unawaambia kitu gani? Maana naona kama hii kwako ni ajira kabisa.
Na kweli hii ni ajira, ila sasa mimi vijana wenzangu ambao hawana ajira na yani nazidisha tu kuambia kwamba hebu wajitahidi, kwa sababu hizi ni mila zetu, sawa. Wasiache mila zetu, tufate mila zetu na tamaduni zetu, tusifate vitu vya wazungu, sawa.
Na hawa nyoka wanatumia wanaotaga meno, unawachungaji ili wale meno wasio wakaota bila kujua wakakung'ata.
Hawa wanyoka wenyewe kusema kwamba hawana meno, wana meno. Na siri hawa nyoka ukiwatolea meno, ukimtolea meno kichwa kinavimba, anakufa.
Akumana hapa ugusi meno yake.
Yaani hapa ugusi meno yake, sawa. Ina maana hapa sasa hivi walipo hivi wana meno. Kusema kwamba hawana meno, hapana. Ina maana ukiwatolea meno wanakufa, maana yake kichwa kinavimba, wanakufa.
Kwa maana hiyo tukimshika na kucheza nayo nyoka tujue kabisa huyu nyoka ana meno na ana madhara makubwa pia.
Ina maana kwamba yani ukimshika kabisa ujue kwamba ana madhara, sawa, na meno yamo.
Kwenye pita pita zako hamna mtu aisha kugongwa nao nyoka na akafa akapoteza maisha.
Hiyo hapana, haijawahi.
Hiyo si raia wa kawaida tunaweza tukamshika.
Bosi, vipi, una neno la mwisho kwa Tanzania? Unaweza kuzungumza kidogo tu. Tuko na mwana mkubwa hapa. Okay.
Tunaruhusiwa kuuliza maswali.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na watazamaji wale ambao wanafuatilia kupitia Ebeneza 24 TV. Kazi yetu ni kunyofua kule ambapo vinapatikana na kukuletea, na leo tumekuta taharuki kubwa. Mji umezizima, mji umetulia kabisa, mji umesimama kabisa. Vijana ambao wameamua Tanzania ya ubunifu. Sasa Ras, tuzungumze machache Ras, tafadhali. Naomba tuzungumze machache tu kidogo, rafiki yangu. Naomba tuzungumze tu machache kidogo tafadhali.
Mimi naomba kuuliza.
Kidogo tu. Kidogo tafadhali. Tuko na mwanatimu mmoja anazunguka na hawa nyoka. Hebu tuambie sasa, wewe kwenye kambi hii au timu hii ilikuwa kwaje mpaka kujiunga na timu hii? Hebu tuambie.
Cha kwanza, mimi ni mwana utamaduni.
Okay.
Tunapozungumzia utamaduni, ina maana tunahusika pia na kucheza na vitu vya asili, sababu ndio asili yetu sisi wa Tanzania, hususan hasa Wasukuma.
Okay. Tuambie sasa, kwa hiyo wewe ndio ulikaribishwa kwenye kundi au ndio mwasisi wa kundi? Hebu tuambie kidogo hapo.
Mimi nilikaribishwa kwenye kundi,
Okay. Na wakati unakaribishwa walikuona kama una kitu gani? Kwa sababu nafikiri kwenye kundi lazima uonekane una kitu potential ndio ukaribishwa kwenye kundi.
hasa kipaji cha kucheza ngoma na vingine kama vingine, aidha kuperform ninapokuwa katika michezo.
Tumekuwa na Watanzania ambao wanabaki kulalamika serikali ina ajira, maisha magumu na nini, unawaambia kitu gani?
Wakati mwingine ni kuomba Tanzania, ajira ni kujiongeza. Hakuna ajira itamtafuta mtu, wakati mwingine inatakiwa hata wewe mwenyewe unaipambania ajira. Kuna uwezekano wa kujiajiri na ukawezeshwa kama una kipaji chako.
Okay. Nimesikia maneno ya kaka anasema hivi, si Watanzania kulalamika lalamika tu. Na serikali imesema baada ya chuo kikuu twende VETA. Hii ni zaidi ya VETA naona. Kwa siku hamna mnaweza kufunga shilingi ngapi? Tuanzie hapo hapo. Hataki kwamba serikali iwalipishe mapato na kodi. Hapana. Tutaka tujue namna ambavyo tumelala Watanzania.
Ni sawa.
Hatuoni kama fursa. Tunapambana na wawekezaji wa nje, lakini tuone. Hebu kidogo tu. Hata kama ni
Cha kwanza zaidi ambacho mimi nafaidika nacho, kwanza nakula vizuri, naishi maisha mazuri, ninakula vizuri, lakini upande wa kipato pengine ile inakuwa ni siri yangu, japo naweza nikasema kidogo uwezekano wa kupata chochote familia nikajikimu nikasomesha kuna kuwepo.
isome nini? Watazamaji wa Ebeneza 24 TV tumewasogezea hapa. Ukiwapata hawa, ukitupata sisi umewapata wao, eh? Ukitupata sisi umewapata wao. Wanatokea pale Rock City Mwanza, mji ambao bwana una maajabu yake sana. Bwana, tutafunga safari.
Kwenda mpaka ofisini kwao kujua kulikoni. Eh bwana, baki nasi sisi Ebeneza24 TV, yatokao mtaani yajayo yanafurahisha. Asante sana.